Hussein Guleid amerejea nyumbani Somaliland akitokea Marekani ili aweze kutimiza ndoto yake ya kuanzisha chai maalum yenye ladha ya Somali na kuuzwa moja kwa moja kwa mteja. Anatembea kwenye mitaa ya Hargeisa akiwa amebeba begi lililofunikwa na limesheheni chai yake ili watu waweze kunywa papo kwa papo.
I got the idea when I realized
Nilipata wazo baada ya kugundua kwamba chai ya Somali ni mojawapo ya bidhaa inayouzika hapa nchini.
in the country. However, there's no brand that can be associated with it.
Hata hivyo, hakuna jina linalohusiana na chai, ikimaanisha kwamba wakati unapofikiria bidhaa unafikiria jina linaloleta bidhaa hiyo.
Meaning, when you think about products, you think of a brand that brings that product.
Kwa hiyo ninataka kutengeneza jina litakalokuwa alama ya chai ya Somali hapa nchini.
So I kind of wanted to create that brand that could be symbol for Somali tea.
Watu wamepokea wazo la kuweza kunywa chai popote hapa mjini, lakini hilo si pekee linalowavutia Wasomali kwenye chai ya Dhakajabie.
Sukari, chai, maziwa na viungo vyote vimechanganywa vizuri katika ladha.
Runtii shaahani waa shaah aad iyo aad
Kwa kweli napenda kunywa chai hii na ninaweza kusema kwamba jamii yetu imeridhishwa nayo. Kama unavyoona, nilikuwa naendesha mitaani na nikagundua inauzwa, hivyo nikasimama haraka. Ilikuwa ni lazima niipate. Ningependa kumshukuru aliyekuja na wazo hili.
keentay, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hussein huchukua viungo vya chai yake kila asubuhi kutoka sokoni. Hutizama kwa uangalifu kila bidhaa kuona kama inatimiza matarajio yake makubwa. Ubora wa chai yake ni kitu muhimu katika biashara, na hivyo anafanya kazi na wasambazaji tofauti ili aweze kupata viungo vyenye ubora. Jikoni kwake Hussein amechanganya kwa pamoja majani ya chai na viungo. Humchukua masaa kadhaa ili aweze kupata mchanganyiko anaotaka. Mchanganyiko huu wa viungo ndio unafanya chai yake iwe ya kipekee na ipewe jina la Dhakajabie. Lakini mapishi yake ni siri anayosalia nayo. Itachukuliwa haraka na wengine, na hilo ni lazima lizuiliwe kwa gharama yoyote. Ni siri hiyo ya mapishi ambayo hufanya bidhaa yake kuwa maalum.
Dhakajabiye is a Somali word.
Dhakajabie ni neno la Kisomali. Tafsiri yake ni kuvunja kichwa. Ni kama kutumia kikombe cha kwanza unachokunywa asubuhi kinachofungua akili yako, kama kikombe cha kahawa. Kwa hiyo ninapenda neno lenyewe kwa sababu linaweza kueleweka kama kuvunja udongo, kitu ambacho nadhani biashara yangu inafanya, kutumia kitu kilichozoeleka na kuongeza usasa kidogo, na ndiyo sababu ninalipenda jina hili.
Hussein alianza biashara ya chai mwenyewe kwa kutumia akiba aliyojiwekea miezi 10 iliyopita. Lakini sasa ni biashara yenye faida. Biashara inashamiri, na ili aweze kufikia mahitaji, ameajiri wafanyakazi 17 wanaofanya kazi naye ili kuuza chai katika mji wa Hargeisa. Kila kikombe kinauzwa dola senti 20 na uza vikombe karibu 2000 kwa siku. Hussein ana mipango mikubwa ya biashara na anatarajia kuipanua katika miji mingine ya Somaliland hivi karibuni. Akitokea Marekani, aligundua kitu kimoja: fursa kubwa zijazo zipo nyumbani katika mitaa ya Afrika.